Safari ya maisha ya mwamini. Haleluya. Safari ya maisha ya mwamini. Ja, shukrani sana kwa Mungu kwa nafasi ya pekee kufika mahali hapa kwenye ardhi hii ambayo lakini tokea kuumbwa kwa dunia hii mimi ndio nimefika kwa mara ya kwanza hapa. Mfuse, mchungaji, mchunga kanisa la EAGT pale Mbeya. Leo najisikia vizuri kwamba nipo chini ya nimefika kanisani kwa baba yangu kwenye madhabahu ambayo Mungu amempa. Namheshimu sana baba yangu, baba mchungaji pamoja na mama mchungaji. Nimeendelea kujifunza mengi kwenye maisha yao, lakini kwa sasa naomba niimbe. Haleluya. Nimeongozana na binti zangu hawa. Wao kwa sasa wanaishi hapa Dar es Salaam, lakini binti zangu ambao walitokea pale kanisani, nimewabatiza, nimeongoza sala toba, na sasa nafurahi kuona hata Dar es Salaam wanaendelea vizuri. Wakasema wataambatana pamoja nami. Naomba waje tuimbe pamoja.
Nitasonga mbele hadi nimuone Mungu, nitasonga mbele kisha niingie mbinguni. Nitasonga mbele hadi nimuone Mungu, nitasonga mbele kisha niingie mbinguni. Safari ilianza bondeni, kisha akafika nyikani, tena wakamtupa shimoni, ndipo kapelekwa gerezani. Safari ilianza bondeni, kisha akafika nyikani, tena wakamtupa shimoni, ndipo kapelekwa gerezani, mwisho akainuliwa, mwisho akainuliwa, tena akawa mkubwa sana, tena akafanikiwa sana. Mwanzo 37 mstari wa 14 ni safari ya kijana Yusufu alivyosafiri kuyaendea mafanikio ya maisha yake. Ni pale alipoamua kumcha Mungu wa kweli. Ni mengi yalimpata, shukuriwe Mungu wa kweli. Ukiwa bondeni, kumbe Mungu yupo. Nyikani, Mungu yupo. Hata shimoni, kumbe Mungu yupo. Gerezani, kumbe Mungu yupo. Safari ilianza bondeni, kisha akafika nyikani, tena wakamtupa shimoni, ndipo kapelekwa gerezani. Safari ilianza bondeni, kisha akafika nyikani, tena wakamtupa shimoni, ndipo kapelekwa gerezani, mwisho akainuliwa, mwisho akainuliwa, tena akawa mkubwa sana, tena akafanikiwa sana.
Furahia sana maisha ya wokovu, wakasema kumbe kwa Yesu tambalale, kumbe safari bado. Mbele kidogo wakafika nyikani, kwa mengi wakajikwaza, kama haitoshi wakatupwa shimoni, hapo wakamwacha Mungu. Wengine wakasonga mbele, mbele kidogo wakatupwa gerezani, uvumilivu wao ukafika mwisho, wakasema hakuna Mungu. Kumbe walikuwa primary, kisha wakapelekwa sekondari, ndipo walipofika chuoni, kisha mtihani wakafeli, ndipo walipokosa ajira, ikawa kilio kikuu. Nitasonga mbele hadi nimwone Mungu, nitasonga mbele kisha niingie mbinguni. Nitasonga mbele hadi nimwone Mungu, nitasonga mbele kisha niingie mbinguni.